Wachokonozi.
Tufanye clarification hii. Lile taifa la Mungu kwa mujibu wa Biblia ambayo ni Israel. Je, ni taifa hili hili ambalo limezaliwa mwaka 1948 hapa ambao liko Israeli hapo, ni taifa hili hili?
Nakwambia hivi, hiyo ni story ya wahuni. Hakuna taifa teule la Mungu kwa sababu huyo Mungu hayupo. Hiyo nasema mara nyingi.
Naam.
Na kama kuna taifa teule, basi taifa teule ni Afrika. Si umenipata?
Kwa sababu zipi?
Yaani angalia tu, wala uhitaji nguvu sana kutumia. Angalia geographical position, geographical condition, alafu angalia humanity structure ya Waafrika na watu wengine kote duniani.
Yeah.
Mwafrika ndio kiumbe anaweza kusustain kuishi kwenye bara lolote la dunia hii.
Popote.
Popote anaweza kuishi Mwafrika bila bugza yoyote, asipobugudhiwa DNA zake. Kwa hiyo huyu ndio taifa teule. Afrika ndio bara pekee ambalo lina kila kitu watu wanachohangaikia duniani. Kila kitu. Hivi vita unaona vinatokea Afrika ni vitu vya kuletwa, watu wanatutengenezea. Waafrika sio watu wa vita. Kwa sababu kwa mtu ambaye amesha kwenda Ulaya anaweza akawa shahidi. Ulaya kwa sababu wamekuwa sana kwenye vita. Ulaya kuna walemavu wengi wa viungo vya mwili. Lakini Afrika hatuna walemavu wa viungo.
Hebu turudi hapa.
Sio umenipata?
Kama ni taifa la Mungu
Yes.
ambayo ni Israel, kwa nini kuna vita sana kati ya Israeli na Palestini pale kati?
Nasema hivi, Nasema hivi watu waelewe maana ya Isra na maana ya El. Mimi sitaki kuwaambia, maana watasema jamaa anatujaza. Wafanye tafiti maana ya Isra ni nini na maana ya El ni nini.
Na El ni nini?
Sio umenipata?
Naam.
Israeli sio taifa teule la Mungu kwa sababu Mungu hayupo.
Naam.
Huu teule ni kitu wanajiwekea, na hawa wanajiita Israeli kwamba ni taifa teule. Hizi ni society ambazo zimehama kutokana na vita, zikawa zinakimbia kimbia, zikaunganika, sasa zinatafuta sehemu zijishikize.
Okay.
Ndio maana zamani walitaka kuja Somalia na Ethiopia, wakataka kwenda South Africa kuvamia waishi pale. Sio umenipata?
Okay.
Kwa watu ambao wamesoma historia ya Europe wanakuwa wanaelewa nini nasema. Wa Anglo-Saxoni, wa Saxoni, watu waliosoma historia ya Europe wanaelewa nini nazungumza. Sio umenipata? Kwa hiyo hivi ni vikundi ambavyo viliondoka kwenye mazingira fulani, walibahatika tu kupata knowledge fulani fulani, wakaiba hizo knowledge wakaziongezea, sijui umenipata, alafu wakaaminisha ulimwengu kwamba wao ni taifa teule. Sijui umenipata?
Sasa
Yaani ni kama wachokonozi sasa hivi tuseme sisi ndo kizazi teule Tanzania, wachokonozi.
Wachokonozi.
Sisi tujiambie alafu tuaminishe watu hivyo.
Na muandike nini hizo doctrines na nini zisambazwe kwa nguvu za kisiasa.
Tuanzike doctrine zetu na nini zisambazwe kwa nguvu za kisiasa tuambie. Lakini nakwambia wanajiita Waisraeli wametoka Rumi, wametoka Ugiriki, wametoka ni Waaksoni, wametoka wengine. Kwa hiyo ni muunganiko wa jamii fulani.
Wapo wana
Yaani ni kama koo, ni kama kaukoo fulani hivi.
okay.
Kalikoamua kutengeneza propaganda yake alafu kaaminisha ulimwengu.
Kwa mujibu wa Biblia nadhani wengi wanajua Israeli ni ancient social, yani ni kitu, yani ni jamii ya kizamani sana. Huu uhalisia uko wapi?
Nimesema watu wajifunze neno Isra. Ndio maana ni mara nyingi nimekuwa nikikwambia kwamba I wish Watanzania kuanzia level ya chini kabisa ya shule wangekuwa wanasoma vitu kama theology, philosophy ili waelewe mambo mapema kwenye maisha yao. Kwa mtu aliyesoma deep level saba za theology sio kitu kigeni kusikia kitu Israeli, kwa sababu anaelewa Isra ina maana gani na El ina maana gani.
L ina maana gani?
Sio umenipata? Kwa hiyo story wanaosoma kwenye watu wa kidini wanaosoma kwenye Biblia na Qurani ni story wanayosoma vile ambavyo wameandikiwa wasome, lakini hawasomi kwa namna ambayo mwandishi amekusudia. Ndio maana nawaambia watu mara nyingi, usisome tu vitu kwa sababu vimeandikwa.
Okay.
Unasoma kwa mtazamo wa msomaji au kwa kusudi la mwandishi.
Okay.
Kwa hiyo unaposema Israeli ni taifa teule la Mungu, nitakuuliza ni teule kwa sababu umehubiriwa hivyo au unaelewa kusudi la aliyeandika kwamba ni taifa teule?
Au okay.
Kwa hiyo tunapokuwa
Kwa hiyo utakuwa udiscuss au usome kitu ukiwa kwanza umetoka nje.
ni sawa na mtu asome vitabu vyangu, kama hajaingia kwenye upeo wangu niliopo wakati naandika, na kama hajaingia kwenye kusudi langu nililokusudia wakati naandika, hawezi elewa chochote nilichoandika, hawezi elewa. Ndio maana mtu anayeelewa siri hizi, kabla hujasoma kitabu cha mtu, kwanza una tune in kwenye upeo wake. Kwa unasoma kwenye upeo wake.
Okay, uende kwanza yeye alivyo.
Ehe, uende kwenye upeo wake, maana ulimwengu unapewa 21 za uelewa.
Okay. Kwa
Kwa hiyo lazima utune in kwenye uelewa wa huyo mtu. Ndio maana nakwambia mara nyingi watu wamesoma kitabu kama Think and Grow Rich na hawajawahi ku grow rich, Kwa sababu hawajawahi kutune in kwenye upeo wa Napoleon Hill.
Ukisema growing rich, unamaanisha kuwa na mali au kuwa na
Yes. Sasa hapo ndo watu wameshindwa kuelewa kwamba anamaanisha nini think and grow rich. Wanadhani ku grow rich ni kununua magari, majumba, manini.
kuwa na magari. Sio kweli.
Si kweli. Kwa hiyo lazima hiyo ni siri na wapa wale watu wanaotutazama na wale wajinga wajinga wote wa kidini ambao wanasema ah, mnakufuru. Hamna kitu nakufuru, wewe ni mpumbavu. Mimi sikufuru chochote. Nakupa tu uelewa, uelewe kwamba chochote unachosoma sharti la kwanza kwenye secret society. Sasa hii ni siri nawapa za ndani kabisa hizi.
Za ndani.
Lazima kwanza utune in kwenye upeo walioandika. Kwa kama unasoma Biblia, usisome tu kama kenge moja imeambiwa hii ni neno la Mungu. Tune in kwenye watu walioandika. Pale kwenye Bible mbele kabisa wameandika hii kitu imeandikwa na Bible Society. Bible Society ina watu gani? Ina intellectual, ina thinkers, ina philosophers. Si umenipata? Ina artist wa literature. Si umenipata? Kwa hiyo lazima kwanza uingie deep kwenye awareness ya wale watu. Alafu sasa uelewe kila walichoandika kinamaanisha nini.
Kinamaanisha nini?
Usile tu. Sasa the same ukisoma Qur'an lazima utune in kwenye level ya maulama ambao wameandika Qur'ani. Sio kwamba imeandikwa na Mungu, ni maulama. Maulama ni watu ambao wamejifunza philosophy ya Islam to the highest level.
Wako juu pale.
Nikisema hivyo mamufti wananielewa nasema nini. Si umenipata? Ulama ndio wameandika Qur'an in the highest level ya awareness.
In the highest level, kwenye kiwango cha juu cha uelewa.
Yes. Si umenipata? Sasa huwezi kitu kimeandikwa na master, wewe mtu hujawahi kumaster chochote. Yaani huwezi kuambia hata kidole chako shuka kikashuka.
Wachokonozi.